Si watoto wote wanaoonekana mitaani ni kwa sababu ya ugumu wa maisha au kupoteza wazazi. Wengine ni msukumo na ushawishi wa makundi rika. Waliosoma zamani kidogo wataikumbuka hadithi ya Sadiki na Skiri. Skiri alikuwa mvivu, mkaidi na asiye na adabu. Majaribio yake ya kukwepa kazi nyumbani na shuleni yaliishia kutoroka kwenda mjini Kigoma, lakini hakufika kwani hakuwa na nauli, na matokeo yake akashushwa katika basi. Na haya yalikuwa maneno yake alipojuta na kutamani kurudi nyumbani.
Sikiri mimi masikini, uvivu wangu nyumbani, ukiwa huu njiani, na kufa hapa kwa nini?
Maisha ya Skiri yanajitokeza hadi leo.
Yaani hata ukienda hapa umetoka shule, yani stori zao nini unakuta.
George Kitulanya, mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya sekondari ya Mkabogo katika halmashauri ya Kigoma, ni mfano halisi baada ya kufanya jaribio la kutoroka shuleni na nyumbani kuelekea Dar es Salaam. Baba yake anasema alianza kuona mabadiliko mapema.
Shuleni kama shuleni anaenda, lakini siku zingine kama yani haonyeshi kwamba ametoka shule. Mara namuona anakuja kabla ya muda, anasema tumerudishwa, mara tumerudi leo kuna haya na haya tulikuwa tunayafanya, kwa hiyo ndio maana unaona tuko mitaani.
Baadaye alibaini kuwa makundi rika kilikuwa chanzo.
Kuna vijana fulani ambao ni rika yake ambao walikuwa darasa moja, wakawa wamemwambia kwamba hii tunasoma, nafikiri tuachane na shule, kwa sababu hata wengi ambao wamesoma tunaona ni wengi ambao wamesoma wako mitaani hawajaajiriwa. Kwa hiyo ambacho walikuwa wamejadili, wakawa wamejadili kwamba wao kama wao waunde kundi, waende Kigoma mjini wafanye vibarua ili waondoke Dar es Salaam ambapo kuna hela, kwani wanapoendelea kusoma hela huko zinaendelea kuisha.
Mwenyewe George anasema chanzo ni adhabu ya viboko aliyopewa na mwalimu kwa kosa la kuchelewa kukusanya daftari.
Kilichokuwa kinaingia kwenye akili yangu ilikuwa kwa nini wale watu ambao hawakukusanya madaftari walikuwa wengi, lakini mimi ndo niende mbele kuwajibika. Kipindi hiyo walikuwa wanakusanya hela za kununua review, nikasema mbona mimi mwenyewe ndo napigwa hapa mbele, wengine huko hapa. Kwa siku kama mbili hivi sikuja kama shule, nilienda kwa rafiki yangu moja hivi nikamwomba ushauri, kwamba kaniambia kwamba wewe mwalimu anayekusumbua, kwanza twende kwanza mjini, lakini hatutaaga, tutaenda huko huko, watajua kwamba tuko huko huko kwa shangazi.
Uamuzi wa George ulitokana pia na juhudi za baba yake na walimu.
Ni kuonyesha upendo kwa mtoto licha ya kwamba amekosea, ile kuonyesha upendo na kuwaona walimu wao wenyewe kama walivyosoma wanajua jinsi gani kisaikolojia mtoto kumrudisha kwenye mstari.
Alikaa na mwalimu akajaribu kumwelewesha pia athari ambazo angezipata kule ambako angekimbilia. Akajaribu kumwelimisha juu ya umuhimu wa elimu katika maisha yake, na akajaribu kumsihi pia kutokana na hofu aliyokuwa nayo kwamba alipata adhabu ya hapa na pale, lakini adhabu hizo alipewa kwa sababu alikuwa ni mtoro yule wa rejareja.
Ni kazi ya kila mmoja kuwa mlinzi wa mtoto ili atimize ndoto zake, kwa kuwa maamuzi yake mara nyingi hutawaliwa na misukumo ya nje. Faraja Sendegeya, na hii ni makala ya Ufunguo.